Mangungu jana ingekuwa sio polisi, kwanza angepigwa na ngumi zilikuwa zinafika nyingi sana. Askari walifika pale wakamsaidia, lakini kuna mwamba mmoja alikuwa anapeleka ngumi bila hata gloves. Unajua ile ikipenya ile ni mbaya sana, akanaswa juu kwa juu hivi.
Akanaswa yule.
Yule jamani kamatwa kwa Kalandinga au hajawekwa? Wewe ulikuwa uwanjani, kamatwa.
Akamatwa.
Mashabiki wa Simba pia wanashangaza kitu kimoja, bado hawajajua wao wanataka nini. Ni kweli kabisa hawamtaki Mangungu, lakini why always negative result ndio inaenda kumhukumu Mangungu? Yaani matokeo yashakuwa mabaya ndo Mangungu. Lakini Simba ikishinda Mangungu wala apongezwi, anapongezwa Mo amesajili vizuri, sio? Unaelewa vizuri.
Ndio.
Na huyo Mangungu Simba alishinda dhidi ya Mashujaa, mbona hawajamfuata Mangungu bwana, hongera umeshinda na nini? Mimi mashabiki wa Simba wanachoshangaza ni hicho kwamba wao Mangungu timu ikishapoteza tu wao ndo wanahangaika naye. Na hata jana viongozi walikuwepo wengi, alikuwepo Magori, alikuwepo pale juu.
Wengi.
Why usihangaike na wakina Magori, unahangaika na Mangungu? Mangungu ni mdogo sana pale Simba. Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenye dhamana na klabu, lakini ni mdogo in terms of katiba yao. Sasa hizi nguvu kubwa iko katika bodi. Bodi ya wakurugenzi ndio ina nguvu ambayo iko chini ya Magori ambaye yeye ndio mwenyekiti kwa sasa, lakini pamoja na wajumbe wake kina Barbara Gonzalez, kina Swedi Nkwabi na wote wale ndio wana sauti, kwa sababu ndio wanatoa fedha na kila kitu, fedha, uendeshaji wa timu, usajili. Mangungu yeye ni kama tu wa kufungua mkutano na kufunga, yeye ndo kazi yake.
Mwenyekiti wa wanachama.
Mkutano ukianza, yeye ndo kazi yake kufungua kikao na kufunga.
Ndio.
Lakini Mangungu hana final say kwa bwana, tunamtaka mchezaji fulani, nataka tukamsajili. Mangungu hana. Mangungu yeye ni kama analinda pale jengo la Simba. Yaani Mangungu yuko pale kama kulinda Simba tu iendelee kwamba wana Simba ipo, lakini wenye mamlaka na Simba kwenye bodi. Lakini wai kwenye bodi hawaguswi, Magori haguswi, Mo haguswi. Wanataka kumpiga na bad luck ni kwamba wanataka kumpiga Mangungu.
Ndio.
Huo ndio upumbavu wa mwisho wa kiwango cha lami. Unajua shabiki unatakiwa kujua target yako ni nini. Yaani wewe kwa nini umfuate Mangungu? Wanapaswa kujua yeye ndo kakunyima matokeo, yeye ndo Alassane Kante alikuwa anapiga pasi. Kante ndo alipiga pasi, back pass ambayo ilienda kuwaletea shida, sio?
Ndio. Na ikawaamsha watu.
Ndio ikawaamsha wale jamaa, akaamka akaja akapata bao la pili. Lakini Mangungu alikuwa anacheza namba ngapi sasa? Kwa sababu mwisho wa siku Mangungu yeye ni kiongozi, mwenyekiti wa klabu.
Ndio.
Sometimes mashabiki wanapaswa kustaarabika. Mashabiki oya oya ndo wale, na ukitaka kujua waliokuwa wanaleta vurugu hawana kadi za wanachama kwanza, wengine hata hawajawahi kulipia, ni watu tu ambao labda wamebambikizwa, wametumwa wakafanya vurugu. Mimi leo niko upande wa Mangungu, ingawa Mangungu kuna hoja kadhaa ambazo pia naye zinaweza zikamoutshine kwamba wewe ni mwenyekiti. Mashabiki wengi wao ambao wanalalamika ni kwamba una nuks, yani wewe unaonekana huna bahati na hiyo timu, lakini pili hauna nyota na hiyo timu. Kiongozi gani misimu minne watu hawana makombe? Ndio shida inakuanzia. Je, timu ilishindwa kusajili? Tulisajili vizuri. Kwa nini kuna mgogoro, hakuna matokeo? Lini Simba imeshindwa kwenda robo finali? Kwa nini unamaliza muda wako Simba inashindwa kwenda robo finali? Kwa watu wana ghadhabu. Kuna muda utaweza kushindwa kuwazuia, wanaweza wakaja kama mvua na wakakubeba, lakini mashabiki wakichukua sheria mkononi wanawekwa ndani, watatoka, sio? Lakini Mangungu kuna picha gani ambayo anaiacha kwenye uongozi wake? Unajua kuna muda wanasema a good dancer should know the right time to leave the stage. Yani mchezaji mzuri au mtumbuizaji mzuri ni yule ambaye anajua muda sahihi wa kuondoka stejini, wakati watu wanashangilia Dar es Salaam stand up, tuanza, ndio muda ambao unaamsha zako unaondoka, sababu unaweza ukawachosha watu, alafu show yako ulioifanya masaa 8 ikawa haina faida. Ndio huyo Mangungu, kwa sababu watu wameanza kukataa tangu kwenye mkutano mkuu uliofanyika Damu Jubilee, nilikuwepo pale, si ndio?
Ndio. Ndio.
Then timu inapoteza, angeondoka hata mapema yule mzee. Yaani walipowashwa la pili, Mangungu angeondoka tu, ama angesubiria aondoke wa mwisho, kwa sababu tayari wewe damu yako ni ya kunguni, mashabiki hawakuelewi sasa hivi, hawakutaki, si ndio? Unakubali kutoka muda ule, watakuletea tu shida. Na kwangu mimi nafikiri Mangungu ndio kiongozi ambaye amekaa kwa Simba kwa muda mrefu bila mafanikio ya aina yoyote. Sasa mashabiki wale hawajali, ukinipiga wewe ni polisi, mimi I don't care, mimi nitaumia leo, kesho nakaza, lakini nimemnyoa, nimewalau ni ngumi yangu imemkuta. Lakini mwisho wa siku Mangungu ana mkono mrefu.
Ndio.
Yaani Mangungu anakuja kuchukua kama kuku tu.
Hapo ulipo. Unajua yule system yule. Wewe umerusha ngumi wewe, utanyea ndoo. Wewe uliza Dr. Molo anamsifia Mangungu. Umeona eh? Dr. Mohamed Hamis amepelekwa ndani na Mangungu mara ngapi?
Jana akasema shida si uongozi ni
Lakini jana anamsifia Mangungu, anasema Mangungu apepewe, Mangungu ana shida. Sio elewa vizuri kwa nini?
Ndio.
Wanajua wakiingia kule ndani wanavyofinywaga. Unajua ukiingia kule ndani unafinywa. Wanaziunganisha sehemu ambazo zinaumia. Polisi wanajua sehemu ambazo za mwanaume ukizifinya vizuri urudii, au kama umeiba utasema. Kwa hiyo kuna sehemu za mwanaume ukipelekwa ndani kule waga polisi wanajua sehemu za kuzigonga. Sasa Dr. Mo ashagongwa, yeye mwenyewe anajua sasa leo mimi siwezi nikamsema vibaya.
Ndio Mangungu.
Sitaki kugongwa tena.
Hata yule Mchome naona ameamka sana na Mangungu leo.
Anamsifia, anamsema, anamlinda.
Anamlinda.
Anajua Mchome kilichomkuta kule. Tena Mchome hadi akaunti ilibebwa ile. Mchome alikosa hapa katikati, alikosa maisha, alipotea mjini. Wakisema tu leo nataka tukuweke ndani. Kuna
Na alisema hata sita kuwachukulia hatua.
sasa issue ni kwamba Mangungu anaondoka akiwa hajaacha legacy ndani ya Simba.
Pengine Mangungu anatamani kuondoka, lakini hatamani kuondoka kwa sababu anaweza kaondoka na sifa mbaya.
Hiyo ni mbaya. Sasa ishakataa kwa sababu hawezi kurudia tena uongozi. Sheria na hairuhusu, katiba ya Simba hairuhusu kiongozi kuwa na miaka zaidi ya 65 kugombea tena.
Labda anatamani kuweka vizuri mambo ndio aachie.
Yaani hairuhusu. Anashagonga 65 ile pale. 65 itafuta 66, aende tena kugombea. Lakini anaondoka vibaya. Anaondoka kwa aibu, Simba ikiwa hajachukua kombe lote la ligi.
Ndio.
Simba imeshindwa kwenda hatua ya robo finali. Lakini mashabiki chonde chonde, msitumie sheria mkononi. Yule Mangungu mtaka kupiga, anza kupiga Mo, piga Magori, piga wote. Sababu Mo si ndo ana sisi si ndo mwekezaji pale.
Pengine Friji.
Alafu Magori si ndo mwenyekiti. Yeye ndo mwenyekiti wa bodi.
Ndio.
Mbona yeye anyoshe kidole? Simba wameongea, nimeona kwenye mitandao yao wamepost pale wamechukizwa na tabia ya mashabiki na nini. Lakini mwisho wa siku kwa nini mashabiki hawagusa watu wengine wanagusa Mangungu? Sababu Mangungu yuko upande wa wanachama, Magori si yuko upande wa bodi.
Nilitaka kuuliza kuhusu swala la tajiri rais wa heshima Mo kutokwenda uwanjani kuisapoti Simba kama ilivyokuwa mwanzo, pengine naye ni chanzo, pengine kuna
Sasa aende kwa nini? Yeye anacheza. Alafu pia
amekuwa akiisapoti timu mara kwa mara,
timu haina mwenendo mzuri tangu mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
kama ameisaliti sasa.
Ameona kabisa sasa ya nini? Kwa sababu kama ni pesa anatoa, analipa mishahara, anasajili, hamwendi kumpa kitu ambacho anakihitaji. Alafu pia Mo ameshaingiwa na ganzi, unajua na Simba. Kuna watu wanampinga sana. Kwa hiyo yeye ameona sasa hivi acha a focus na mambo yake, unajua yule ni bilionea. Ana mambo mengi sana ya kufanya ili kuhakikisha ana maintain nafasi yake. Jarida la Forbes wameshatangaza mara kadhaa, huyu ndio bilionea kijana Afrika. Si ndio? Nambari moja, nambari moja. Kwa hiyo lazima maintain ile nafasi aliyonayo. Sasa haya, aendelee kukaa kwa manunguniko. Wanasajili wachezaji wanaondoka, wanaondoka wazuri, timu haieleweki, leo wanashikana mashati, si nini. Pale ambacho anatakiwa wafanye Simba, wote waondoke, wote. Kuanzia Mo, wote.
Viongozi wote
Yaani bora Simba ipoteane miaka 10 mfululizo, lakini Simba mpya ijengwe.
wafanye kama ilivyokuwa kwa Young Africans. Kipindi cha
Yanga walitimua wote. Kwanza Yanga walifukuza wachezaji 16 wote, Kaseke, Ngasa, Juma Abduli, Mnyamani, kina Shishimbi, watu kibao waliondoshwaga pale. Alafu Mshindo Mlete Msola akaambia bwana, wewe ushafanya kazi yako, kaa pembeni. Injinia akaingia. Injinia yule pale na timu yake.
Na kipindi anaingia hawakumwamini, walikuwa
Na wakati anaingia watu wakawa wanasema ni msela kijana, lakini leo hii ndio kiongozi anayozungumzwa zaidi.
ndio.
Yanga leo anaenda kujenga uwanja wa mpira wa miguu, GSM ameshaingia mkataba pale.
Ndio.
Kwa hiyo utaona uongozi thabiti ndio ule ambao unaleta matunda na mafanikio. Kwa Simba wanajirudia, mara yule anarudi leo, anapumzika kidogo, kesho anarudi. Anapumzika kidogo, kesho analeta mawazo gani? Yaani kiongozi ushakuwepo miaka 7, miaka 10. Mo akirudi anakurudisha na wewe. Magori akirudi anakurudisha na wewe, lakini wenzako Young Africans wakabadilisha mfumo. Sasa hivi hatutaki watu wengi, tunataka watu wachache lakini wenye weledi, wenye uchu, wenye kiu ya mafanikio. Engineer yule pale, alafu namuona makamu wake Arafat Haji ni kijana na yeye pia ana akili, ana sense, anatamani mafanikio. Alafu hapo hapo kuna mtu anaitwa wametengeneza Excom yao, ndio kina Alex Ngai na wengine. So kwangu mimi waige ule mfano wa Yanga, namna ambavyo wanatengeneza timu yao katika safu ya uongozi ya Simba ile kubebana ile.
Rundo la watu.
Waruhusu damu changa sasa waongoze.
Waruhusu damu changa ikafanye kazi. Yaani kukaa na rundo la watu, mawazo mgando, mawazo yashafika mwisho, ndo haya leo yalikofikia. Wachezaji wanakuja wakiwa na viwango vikubwa, wanacheza mwaka mmoja viwango vimeporomoka, wanaanza kuacha, wanaondoka. Kocha amalizi msimu, ndani ya muda mfupi makocha hadi wanne washafika watano.
Watano sasa hivi wamefika.
Ndio nini sasa? Yaani unataka timu ipate mafanikio, kocha kila akionja tu huyo. Na huyo kocha alikotoka, mfano kama Pantev Matatu. Pantev kaenda kuwapa mataji watu huko.
Angola kule.
Kule ile Gaborone United kaipandisha. Anafahamu mambo makubwa yule. Aliwapa ubingwa Simba akambeba, wakaja wakamuua huko, akaua na CV yake.
Wakamtoa kule kwenye mafanikio.
Amekuja hii dude hili. Huyu hapa amekuja huyu nani?
Akasimamia Selemani Matola.
Huyu mwamba unajua nani?
Sasa hivi Steve Barker.
Beka tangu 2017 alikuwa Stellenbosch pale.
Ndio.
Tangu 2017. Lakini ndani ya Simba unaweza kushangaa hata msimu hajamaliza amefurushwa. Simba wanachukua makocha kwa ajili ya kuja kuua CV za makocha. Wachezaji wanakuja wazuri wanapoteana. Leo hii Mpanzu ameonekana mchezaji wa kuzurura uwanjani, Mpanzu. Yaani Mpanzu anacheza kama mtu kitambaa cheupe siku hizi pale Simba. Anacheza kama magoti imeisha Mpanzu. Mpanzu sio yule Mpanzu ambaye mabeki wanamuogopa. Leo Mpanzu mabeki wamemzoea, wanaingia tu vunguni wanachukua mali. Kwa nini? Uongozi hauna meno, uongozi sio wakali, viongozi hawajali. So hata yeye anacheza ajali. Kwanza yeye mwenyewe moyo wake zaidi wa Simba hataka ajiondokee. Kina Kibu hawajitumi kama ambavyo ilikuwa zamani. So lazima uongozi ule wote unyofolewe utoke, walete viongozi wengine. Bana waondoke bana.
Shukrani.
Nenda bana.
Pengine sasa Friji, tuwaombee mema Young Africans pamoja na Azam kimataifa.
Yanga tuwaombee, lakini na hesabu zao nazo ni calculator tena, kwa sababu ukiangalia Yanga ndio timu ambayo tayari ilikuwa na nafasi kubwa na ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana, lakini tayari FAR Rabat ana 5, yeye pia ana 5, yuko nafasi ya tatu. Ukiangalia mechi ambazo zimebaki na mechi mbili, anatakiwa mfuate FAR Rabat kule, ingawa atacheza bila mashabiki, lakini bado ana mechi ngumu, kwa sababu ukimwangalia FAR Rabat akiwa nyumbani kwa wa tofauti kabisa. Yanga kama atashinda kule ndo tiketi ya kwenda robo finali, ila akifungwa shule yake na itakuwa imeisha hapo, sababu FAR Rabat atakuwa na pointi 8 akishinda, alafu anaenda kwa Ahli pale anaenda kuchukua hata moja, unaona bana eh. Lakini Yanga walao wana nafuu. Yanga unajua ana nafuu kuliko FAR Rabat eh. Kwa Yanga pia ana nafuu, ana uwezo wa kwenda kama atakomaa na atacheka karata zake vizuri. Sababu Yanga akimpelekea pumzi ya moto FAR Rabat akampiga kule kule, Yanga na 8. JS Kabylie achomoki Guantanamo pale.
Ndio.
JS Kabylie atapigwa. Yanga anaweza kaenda na pointi 11. Na hata akitoka sare na FAR Rabat, Yanga anakuwa na pointi 6 nyumbani na JS Kabylie.
Ndio. Ana faida ya nyumbani.
Kabila akipasuka Yanga anakuwa na 9, lakini FAR Rabat yeye akitoka sare anakuwa na 6. Akienda kwa Ahli haponi. Kwa mwisho wa siku utamwona Yanga ana nafasi ya kwenda zaidi kuliko pia FAR Rabat. So ni hesabu zinazohitajika na wachezaji kujituma zaidi uwanjani. Ukiangalia Yanga wana wachezaji wanaojituma uwanjani, lakini kuna baadhi ya maeneo wachezaji wengi wanapoteza mipira sana. Mfano mtu kama Maxi pia. Kwangu Maxi ni mchezaji mkubwa mzuri anayetumika zaidi kusaidia timu uwanjani, lakini when it comes kumalizia end product yake mara nyingi inakuwa sifuri na anakosti sana Yanga kwa sababu ni mchezaji mchoyo binafsi ambaye mara nyingi anapenda kujinufaisha yeye. Lakini kama unataka kujinufaisha, je, unajinufaishaje? Unafunga? Kama unaweza funga funga, kama huwezi wape watu wengine wafunge. So lazima mbadala wa Max pia utafutwe. Lakini kingine, Pacome sio mpiga free kick mzuri, anapaswa yeye mwenyewe akubali kwamba yeye sio mpiga free kick mzuri. Mipira mingi akipiga mara amebutua, imeenda nje. Waanze kumpa nafasi Allan Okello, na pia mwingine anapiga vizuri ni Israel Patrick Mwenda. Waanze kuwajenga kisaikolojia, wawape nafasi waanze kupiga, kwa sababu mipira ya adhabu Waarabu wao ndo wanatumia kama silaha yao namba moja kufunga. Set pieces, yani iwe mipira ya kona, iwe mipira ya kutenga, Waarabu wao ndo maisha yao. Sasa wao Young Africans wanachezea hizo nafasi. Pacome juzi amepata nafasi kama 3 4, anapaisha, apigi vizuri, anagongesha. Kwa tangu Stephane Aziz Ki ameondoka, Pacome bado hajavaa viatu vya Stephane Aziz Ki katika eneo la upigaji wa free kick, kwa sababu Aziz Ki alikuwa na uwezo wa kupiga, Chama alikuwa na uwezo, lakini this time Yanga Pacome anataka achukue hiyo nafasi lakini hawezi. Kubali, mpe nafasi Allan Okello au Mwenda tuanze kuona makeke yake. Na kingine pia kocha naye, kocha kama Yanga hawataenda pia kocha atalaumiwa kwa sababu huwezi ukaanza na Boka na nje una Zimbwe. Boka sio mzuri kwa ajili ya kupiga cross wala kushambulia. Boka ni mzuri kwa ajili ya kukaba.
Lakini timu pinzani mara nyingi inayocheza low block, hamna haja ya kuweka mtu ambaye naye anajilinda, weka watu ambao wana flow. Amemng'ang'ania pale Boka amerukaruka, hamna cha maana alichokifanya, ndio baadaye anashtuka anamweka Zimbwe. So kwangu mimi Yanga bado wana nafasi kubwa, lakini wanapaswa kuzichanga karata zao vizuri, na kila mchezaji ajue namna ya kutumia nafasi ambazo anazipata.